Akili, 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 akili.
Oh, giza linaingia. Utakuwa ni muda wa kulala. Akili, umeshajiandaa kulala? Aha, mama yako amekuja kukusomea.
Ooh!
Sasa Akili, unaweza kutuonyesha tunapoanzia kusoma? Safi sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza kabisa. Na tunaendelea kusoma wapi Akili? Watoto, tunaendelea kusoma hivi? Au tunaendelea kusoma hivi? Vizuri sana. Tunaanza kusoma kwenye herufi ya kwanza na tunaendelea kusoma kuelekea kulia. Akili analala. Siku mwema Akili. Akili yuko Lala Land tena. Oh, sauti ya ajabu. Sijui atakuwa nani huyo. Lazima Akili atakuwa sehemu maalum kusikia hizo sauti.
Hello, Akili. Little Lion, hello.
Aha! Akili yuko shambani kwa
Welcome, Akili.
Grandmother Lion.
Welcome, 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 friend.
Welcome, welcome, friend. Welcome.
Welcome.
Grandmother Lion na Little Lion wamekupokea kwa ukarimu Akili.
Thank you.
Vizuri sana. Ukifanyiwa jambo zuri, ni vizuri kusema asante. Grandmother Lion anahitaji msaada wako leo.
Eggs, milk.
Anataka umletee mayai na maziwa kutoka shambani.
Yeah! Raw!
Sijui mtapata wapi maziwa na mayai.
Aha!
Akili, kuna mayai na maziwa bwawani?
No eggs, no milk.
Ha, ni kazi sana kutafuta mayai na maziwa. Akili, Little Lion, labda mnahitaji msaada.
Happy Hippo! Bush Baby! Hello, friends!
Hello, my lovely friend.
Happy Hippo na Bush Baby wamekuja kusaidia. Ni rafiki wazuri sana. Mkifikiri kwa makini pamoja, nina uhakika mtapata maziwa na mayai.
I know. Let's go.
Labda hapa shambani unaweza kupata rafiki anaweza kuwapa maziwa. Watoto, mnaona mnyama anayetoa maziwa?
Cow!
Yes.
Yes, cow! Oh, cow! Cow makes milk.
Sawa kabisa. Ng'ombe anatoa maziwa.
C c c c cow. Cow. C c c c cow. Cow. Cow makes milk. La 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 la. Cow. Hello, cow. Milk, please. Moo.
Oh, ng'ombe hawezi kutoa maziwa.
One cow.
Kweli kabisa Akili, kuna ng'ombe mmoja tu hapa shambani. Yuko peke yake.
Moo. No friends. Moo.
Oh, maskini ng'ombe, ana huzuni kwa sababu hana rafiki wa kucheza naye. Na ng'ombe hawezi kutoa maziwa akiwa na huzuni.
We can help.
Hey, wewe ni rafiki mzuri Akili. Kama mwenzio ana huzuni, unaweza kumsaidia kujisikia vizuri.
I know. Friend.
Wazo zuri Little Lion, ukimtafutia ng'ombe rafiki hatakuwa peke yake tena. Nani anakaa hapa?
Chicken. Chicken? Yes, chicken. Uh-huh, chicken.
Kweli, kuku anakaa hapa na kuku huwa anataga nini tena?
Where is eggs? Eggs.
Ndiyo, kuku anataga mayai.
Chicken. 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 Chicken lays eggs. La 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 la. Chicken. Eggs, please.
Safi sana Little Lion. Ni vizuri kuomba ukiwa unataka kitu. Oh jamani, kuku hawezi kutaga mayai. Sijui kwa nini.
One chicken.
Ndiyo, kuna kuku mmoja tu hapa, yuko peke yake.
No friends, no eggs.
Nafikiri uko sahihi Happy Hippo. Kuku hawezi kutaga mayai kama hana rafiki wa kucheza naye kwa sababu ana huzuni.
We can help.
Wazo zuri, ndiyo, unaweza kumsaidia kuku kujisikia vizuri.
Friend!
Ndiyo, nina uhakika kuku atajisikia vizuri ukimtafutia rafiki. Ehe, nani atakuwa rafiki mzuri kwa kuku?
Cow!
Aha, ndiyo, ng'ombe atakuwa rafiki mzuri kwa ajili ya kuku.
Cow! Moo! Chicken! Moo!
Safi sana rafiki. Sasa mmepata rafiki kwa ng'ombe na rafiki kwa kuku, na sasa wote wamefurahi.
Eggs!
Wow! Ona, kuku amefurahi, ametaga mayai.
Milk!
Na ng'ombe ametoa maziwa kwa ajili yenu pia. Ah!
Thank you, chicken. Thank you, cow.
Safi sana rafiki. Ni vizuri kusema asante kama mtu amekupa kitu.
Let's go to Grandmother Lion. Hello, Grandmother Lion. Milk. Eggs.
Oh, thank you, kids.
Grandmother Lion amefurahi sana kuona mmemletea maziwa na mayai. Kazi nzuri sana rafiki.
Mother?
Ndiyo, mama yako anakuita Akili. Ni muda wa kutafuta Supalulu na kurudi nyumbani.
Let's go to the Supalulu. Roar!
Bye, kids.
Bye, Grandmother Lion.
Oh, leo Supalulu haitabasamu. Ina huzuni kwa sababu iko peke yake.
We can help.
Labda unaweza kuwaita rafiki zako wapya waje kucheza na Supalulu. Watoto, mnaweza kumsaidia Akili kuita rafiki zake?
Cow! Chicken! Cow! Chicken! Moo!
Safi sana Akili na safi sana watoto. Mmewaita ng'ombe na kuku, na sasa Supalulu imepata rafiki wa kucheza nao. Akili, Supalulu iko tayari kukurudisha nyumbani.
Bye, friends! Bye, bye,
Leo Akili atamsaidia mama yake kuchukua maziwa toka kwa ng'ombe na mayai toka kwa kuku. Ehe, na usiku akienda kulala, safari nzuri ya maajabu inamsubiri Lala Land.
Akili!
Mlete mtoto wako karibu na kujifunza jinsi ya kusoma akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Kwa kumsaidia Akili kupanga herufi na kutengeneza maneno, mwanao atajifunza haraka uhusiano kati ya herufi na sauti zake na kuanza kujua maneno.
Me, moto.
Mwanao atajifunza kupanga herufi ili kutengeneza maneno zaidi ya 100, ushirikiano wa macho na mikono katika utendaji wa kazi, kutokukata tamaa mpaka atapofanikiwa, kucheza na kujifunza bila usimamizi. Sehemu za mchezo zikiwa 20 kutoka rahisi hadi ngumu. Mwanao atakuwa na maneno mapya ya kujifunza na hatachoshwa na mchezo huu. Unasubiri nini? Msaidie mtoto wako awe msomaji mwenye kujiamini akiwa na app ya Pangilia Herufi na Akili. Ni bure kabisa, inapatikana kupitia Play Store. Jifunze na ucheze na Akili.